Please. Naomba ujikaze mamangu. Haki ya mtoto itapatikana muda sio mrefu. Unanielewa? Jojo. Najua vile unavyojisikia. Najua maumivu ulionayo. Wote tunajisikia maumivu, lakini wewe mama wa mtoto ndiye unayejisikia maumivu zaidi yetu. Nakuomba. Naomba nipe muda mchache tufuatilie hili swala. Ukweli utabainika na wabaya watakamatwa, kila kitu kitakuwa sawa. Unanielewa mamangu?
Watu wawili wamekamatwa katika mwendelezo wa taarifa ya kifo cha mtoto Grayson Kanyenye ambaye alifariki kule jijini Dodoma tarehe 25 mwezi Disemba mwaka 2024, na tarehe 30 Disemba wamefikishwa mahakamani. Na miongoni mwao ni yule bodaboda ambaye ilisemekana kwamba mama alikuwa amemwachia mtoto dereva bodaboda. Kwa hiyo yule bodaboda tayari ni miongoni mwa waliokamatwa na kufikishwa mahakamani. Sasa wacha nikusomee taarifa ambayo nimeiona Mwananchi, ilikuwa ikieleza kwamba dereva bodaboda Kevin Joshua mwenye umri wa miaka 27 na Tumaini Msangi mwenye umri wa miaka 28 ambaye ni bondia wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma wakikabiliwa na kesi ya mauaji ya kukusudia ya mtoto Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6. Washtakiwa hao wakazi wa Ipagala jijini Dodoma wamefikishwa mahakamani hapo leo Jumatatu ya Disemba 30 mwaka 2024 mbele ya hakimu mkazi Dennis Mpelembwa. Akiwasomea mashtaka wakili mwandamizi wa serikali Patricia Mkina amedai wanakabiliwa na shtaka la mauaji ya Grayson Kanyenye yaliyotokea Disemba 25 mwaka 2024 katika mtaa wa Ilazo, kata ya Ipagala jijini Dodoma. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, hakimu Mpelembwa amesema mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza mashauri ya mauaji, hivyo hawatakiwi kujibu chochote. Na kwa taarifa ambayo nimeiona kwamba wanatakiwa kurejea mahakamani tarehe 13 Januari 2025. Tumefahamishwa ni dereva bodaboda Kevin Joshua pamoja na Tumaini Msangi ambaye yeye ametambulika kama bondia. Taarifa na mambo ambayo yameendelea kutokea mtandaoni yamekuwa mengi. Kama unakumbuka, nilikujuza kwamba Chief Godlove alijitokeza na kudai kwamba yeye ni baba wa mtoto yule, na tulipofuatilia kwa undani akatufahamisha kwamba ni baba wa hiari. Sasa aliahidi anaenda Dodoma kwenda kushiriki katika maziko ya mtoto yule, na kuna video ambazo amekuwa akiziposti zina trend katika mitandao. Moja wapo kaburini, yeye pamoja na mama wa mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Jojo, wamekwenda kumwagilia maji pale, na video nyingine wamo kwenye gari, anambembeleza, nyamaza, najua hili ni gumu kiasi gani kwako, nini, vitu kama hivyo, jambo ambalo limezua taswira tofauti katika mitandao ya kijamii. Watu wamekuwa wakijiuliza, yu wapi baba wa mtoto, baba mzazi wa mtoto huyu? Mbona tunamuona Chief Godlove akiwa mbele mbele, baba wa mtoto huyu ni nani? Tayari labda ametengana na mama wa mtoto, au kuna nini ambacho kipo nyuma ya pazia? Ni moja kati ya swali kubwa ambalo watu wamekuwa wakijiuliza, na kwa kweli maneno ambayo yamekuwa yakipelekwa kwa mama yule ni mengi sana. Kila mmoja amekuwa akimzungumzia kwa namna tofauti, kwamba wewe ni mama gani, wewe si mama bora, kwa nini umemwacha mtoto, kwa nini imekuwa hivi? Majibu ya maswali yote anayo yule dada Jojo, ndiye ana majibu ya maswali yote. Lakini kwa hichi ambacho kinaendelea, watu wanaamini kwamba kama kweli ni mzazi umefiwa mtoto wako una uchungu, huu haukuwa muda wa kuanza kurekodiwa, ku create content kwenye mitandao kwa ajili ya mtu mwingine. Huyu dada anakubali kabisa, anakaa na Chief Godlove kwenye gari, wanaanza kurekodi, analia, anabembelezwa. Kwa nini anaruhusu haya wakati ambao watu wengine wana imani kwamba msiba unapotokea, tena msiba wa mtoto wako, huu ulikuwa ni wakati ambao mama amekaa nyumbani anatafakari, ametulia na ndugu zake, lakini ndo kwanza yuko busy kwenye magari huko, mara ameenda kurekodiwa makaburini, anarekodiwa alafu anakuja kurushwa kwenye peji ya Chief Godlove. Watu wanasema hapana, huyu mama kama hana huzuni. Naona watu wengi wanasema hivyo, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kuondokewa na mtoto wake akakosa huzuni jamani. Katika hilo pana ugumu kwa kweli. Lakini namna ambavyo komenti nyingi zinazungumza hivyo, wanasema jamani, amepata wapi nguvu mpaka ya kupanda gari ya Chief Godlove, na anajua huyu ni mtu wa mitandaoni, chochote kinachoendelea kwenye maisha yake anakiposti, anaenda kabisa anarekodiwa, naye anakuja kupostika. Kweli tulitarajia awe nyumbani, matanga yajaisha, ndo kwanza ni siku 5 toka mtoto wake amezikwa, Akae nyumbani amuombee dua mtoto wake aende salama huko alikoenda. Amepata wapi ujasiri udada wa kuanza ku create content na Chief Goodlove? Ni moja kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakijiuliza sana, na sijajua mtazamo wako ni upi katika hili. Utaacha comment sehemu ya comment utuambie wewe unalizungumziaje hili. Na miongoni mwa stories zingine ambazo zimekuwa zikimwandama Chief Goodlove, nilivyoona hata akiposti video hizi katika peji yake, watu wanamwambia bwana wewe hata usitutishe bwana, si tunakujua, wewe unatoa wapi pesa? Afu mbona kama umechachawa sana kwenye hili jambo. Sawa, wewe ni baba mlezi, lakini mbona kama mambo yamekuwa mengi. Sasa Chief Goodlove amepata bahati ya kufanya interview. Big shout out to Global TV, nimesikiliza japo kwa uchache. Akaa anaeleza, anasema kama mkipata kwa Mtanzania yote ambaye amekuwa akimlaumu yule bidada mama wa mtoto, kama ukipata fursa ya kuonana na yule mama utamhurumia. Anadai ni mtu ambaye yupo kwenye majonzi mazito sana, yani ana maumivu makubwa. Na katika maelezo yake awali ambayo nimemsikiliza, anaeleza kwamba watu wengi walikuwa wakidhani tu kwamba yule bodaboda anayetajwa pale ni bodaboda tu kama hawa ambao tunaenda kijiweni, unamkodi unamwambia nipeleke sehemu fulani, mnalipana, mnakuwa mmemalizana. Lakini ametujuza kwamba yule ni boda wa familia, yani mtu ambaye wapo naye pale nyumbani. Kwa hiyo inadaiwa pia mtoto aliachwa nyumbani, kwa mujibu wa Chief Goodlove kile alichokieleza kwamba mtoto hakuachwa tu kwa bodaboda kijiweni au barabarani, na anaeleza kuna mengi ambayo yako nyuma ya pazia. Ameenda jeshi la polisi, amewahoji, amemhoji mama. Kwa hiyo kadri siku ambavyo zitazidi kwenda huko mbele, basi ukweli utaweza kujulikana. Lakini katika maelezo yake, kama utabahatika kuitazama interview hiyo, amekuwa akielezea ni kuna vitu, nadhani kuna vitu ambavyo vipo nyuma ya pazia, na ukweli ni kwamba huko baadaye vitakuja kujulikana, kwa sababu swali kubwa ambalo sasa hivi watu wanahoji, baba mtoto yuko wapi? Wewe Chief Goodlove ni nani? Baba mlezi, ina maana kwamba Chief Goodlove ni mpenzi wa yule Jojo au ni nani? Kwa sababu utetezi wake, oh, mnajua yule binti anajituma sana kumpa mtoto wake malezi bora, nini vitu kama hivyo. Amekuwa akielezea vitu vingi sana, lakini yote ni yote ili kuweza kumweka sawa yule mama aliyefiwa na mtoto wake kutokana na vuta ni kuvute ambazo anatupiwa mtandaoni. Huyu anasema hili, yale mawe yote anatupiwa, huyu anamsema vibaya, huyu anasema una akili we dada, unaacha mtoto unaenda kudanga. Huyu anasema yani unawezaje kwenda kwenye mkesha ukamwacha mtoto na bodaboda? Wewe una roho mbaya, wewe huna huzuni, huna nini. Yani kila mmoja amekuwa na lake. Sasa hayo ndiyo ambayo yamejiri katika kesi ya mtoto Grayson Kanyenye ambaye alipoteza maisha tarehe 25 mwezi Disemba mwaka 2024 huko jijini Dodoma. Kwa hiyo jinsi ambavyo mwendelezo wa habari hii itakavyokuwa inazidi kupatikana, basi hatutosita kukujuza ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea katika taarifa ya kifo cha mtoto huyu. Najua wengi sana mmehuzunika kwa sababu ni mtoto mdogo, ameuliwa kinyama, unaambiwa amechinjwa, amepigwa na kitu kizito kichwani. Yote ni yote, hatujui chanzo ni nini, ila jeshi la polisi watakuja kutueleza baada sasa ya kufanya uchunguzi na kesi jinsi ambavyo itakuwa inaendelea. Kubwa zaidi, tupe mtazamo wako katika hili. Ni upi mtazamo wako? Acha komenti yako sehemu ya comments. Bye bye.